Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Ilikuwa ni zahanati yetu hii. Mwenyekiti wangu wa kijiji anajua, nimehangaika naye sana huyu mama. Mara ya mwisho mwezi wa pili mwaka huu nilipokaa na wenye viti akiwemo na mwenyekiti wenu, tulikubaliana na uongozi wa halmashauri kwamba wiki ambayo ningefuata milioni 10 za kumalizia jengo hili zingefika hapa Lima. Nadhani mwenyekiti wangu nakumbuka. Nimesikitika sana leo kufika hapa Lima na ambayo hizo fedha hapa Lima hazijafika, hivyo milango haijafungwa na marumaru hazijawekwa. Wana Lima poleni sana. Lima oye! Lima oye! Ili jambo limenisikitisha sana. Sasa ndugu zangu, sikutegemea kwa kweli, na niwaambie watu wa Lima, nikiondoka hapa nikifika Njombe, sitaki niseme nini kitafuata, lakini nataka niwahakikishie hautapita mwezi huu wa 8, lazima hizo fedha zifike hapa ili jengo liweze kukamilika. Sawa sawa jamani, limenisikitisha, limeniuma. Ukifuatilia kwenye hotuba yangu bungeni nikichangia kuhusu sehemu hii ya Lima, niliambia serikali, nikamwambia waziri wa TAMISEMI kwamba Lima wako pembezoni mwa jimbo langu, wapo kama kisiwa, hawana zahanati, barabara ni mbaya. Nikaiomba serikali wasaidie watu wa Lima. Nilikuwa naongelea barabara nikitegemea zahanati imeshakamilika. Ndugu zangu poleni, na kama mbunge wenu nimeguswa na hili jambo na nitakwenda kulisimamia. Sawa sawa jamani. Lima hoye! Lima hoye! Lakini pia niwapongeze sana, mmejenga majengo matatu kwa ajili ya wahudumu wa afya. Hongereni sana, mjipigie makofi sana. Nimeyaona yako hapo kwa ndugu zenu, yanahitaji bati na ukarabati, si ndio jamani? Mimi mbunge wenu leo nimekuja, na kwa sababu nawapenda watu wa Lima, nataka niwaambie ndugu zangu, nitawaunga mkono kwa bati 40 kwa ajili ya majengo haya. Lima hoye! Lima hoye! Lakini pia nitaiambia serikali haya mjengo yaishe mapema ili tupate pia wahudumu wa afya waanze kufanya kazi hapa. Watu wa Lima mmeteseka vya kutosha. Mmechagua viongozi wetu ambao ndio sisi na serikali yenu iko tayari kuwatumikia. Na niwahakikishieni katika uongozi wangu huo miaka 5 mlionipa, nimewaambia wananchi wa Ikondo tunataka kuyafungua maeneo yote ambayo kwa muda mrefu yalisahaulika katika jimbo letu la Lupembe. Sawa sawa ndugu zangu. Lima hoye! Lima hoye! Lima hoye! Lima hoye! Kwa mwenyekiti,